Sana ya ilikuwa kama ya William Ruto asili hapa ndio.
Asante. Thank you, Your Excellency. I think a lot has been said, and the bottom line is that we are in business now. These are the issues, and if our people are happy about these issues, then the leaders too are happy, and we are ready to move on and change the lives of our people. I know there is a lot of demands from the Rift Valley, from the Central, all these regions. We want to focus more on economy. I know you can't achieve all of it, but we are telling you now, because other regions have their own issues too. But I want you to go round and maybe pick the creme de la creme that people want in their region and make sure that hizo vitu umeweza kuziweka juu ya meza, Mungu akikujalia uwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hizi ndizo siasa komavu ambazo tunataka, na sisi kuzungumzia masuala ya watu wetu ndio ilikuwa muhimu zaidi ya siasa ya mwaka wa 2022. Tujiepushe na siasa zile zingine, siasa za ahadi, naziita siasa za danganya toto jinga, siasa za kila siku kuja na kutumia wapwani kama chombo cha kuwavukisha. Kama ulivyosema, nadhani kuna ulipokuwa ukizungumza uliweza kunukuu Biblia hukupata, lakini nadhani ilikuwa ni 1970, 70, 77, 27, Mathayo hiyo. Mimi sasa nimekuletea hiyo 17, 19 kwa 17, hiyo nimekuletea. Wewe ulisema tukienda na wewe kwa watu watapata nini? Sasa sisi tunataka hii ambayo tumeisema hapa. HATUTAKI mengi, tunataka haya ambayo tumesema hapa, na sisi tuko tayari kuvuka na kuendelea na siasa pasi na uoga, kwa sababu sisi tumeamua kusimama katika mstari wa mbele kuhakikisha watu wetu wameweza kupata kile ambacho tunataka. Siasa ni siasa ya maendeleo, si siasa ya lelemama ya kupiga kelele kila kukicha. Na 2022 inshallah, Mungu akitupa uhai, sioni kama una pingamizi. Maana ukiangalia mkono wa kushoto kuna mzee hawezi kimbia, ukiangalia mkono wa kulia kuna wale watoto wa Cerelac hawezi tambaa vizuri, misuli haijashika vizuri. Kwa hivyo tupige pamoja, tuende mbele na Mungu akitujalia tutimizia. Asante sana.
Haya, sasa tutamwombea firstborn wa Hustler Nation ambaye pia alinukuliwa vibaya.